Upper Hill Avdentist Secondary School in Isiolo joined other Kenyans in tree planting exercise where they had invited community, church members and leaders for the exercise, where each learner planted a tree. This is in line with the presidential directive that Kenya will have planted 15 billion trees by 2032. The school principal, Mr. Obaro Bedi, led the exercise with this message.
Siku ya leo ni siku ya mazingira, na sisi kama shule tumesema ni lazima tutapanda miti shule ili kwamba tuweze kuchangia katika urembo wa shule, tuweze kuchangia katika mazingira, kwa sababu tungependa hata nasi tuweze kuhusika katika siku hii ya leo. Kwa hivyo nina furaha sana tumeweza kuwa na watu kutoka kwa jamii ya shule, tumekuwa na majirani, tumekuwa na upande wa kanisa wakijiunga pamoja nasi kwa siku hii, na wageni tofauti tofauti wamekuja kwa wingi. Tumepata miti mingi sana na tunaendelea kupanda na tutazidi kupanda kwa sababu tungependa tuweze kuchangia katika mazingira.
The student leaders had this to say.
Tunashukuru kwa wote waliofika shuleni, wameweza kutusaidia kuleta miti na wenye hawajafika. Tunaomba mtuletee miti kwa wingi, tutaweza kutunza kama mkuu wa mazingira, tutaweza kutunza, kumwagia maji na itatuweza kutusaidia.
Mi ni kiranja wa shule na nimefurahia siku ya leo kwa sababu tumeweza kupanda miti na pia tumeweza kusaidiana na wanafunzi wenzangu katika kupanda miti. Kwa hivyo nashukuru pia board kwa sababu wameweza kutuwezesha ili tuweze kupanda miti, na pia tutazingatia, tutaziangalia na tutakuwa tuna make sure hazikauki.
The call is for the church and the community to continue providing seedlings to the school so that they can plant enough trees in the compound.
Na ningependa kuambia majirani wetu kwamba tuweze kupanda miti hata katika manyumbani mwetu, huku shuleni, wote tunawaalika. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa shule hii ya Upper Hill Adventist Secondary School imekuwa shule tofauti sana, mazingira yake yawe ya kupendeza ambayo yanaweza kuvutia wanafunzi kuwa hapa kwa wingi pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba tuweze kushirikiana katika kujenga shule, tuweze kushirikiana katika kujenga taifa na mazingira yetu iweze kupendeza.
Kwa hivyo tutakuwa tunamwagia maji kila siku na pia tutazingatia usafi wa mazingira yetu.
Reporting for Tukio News TV, I'm Gitonga Daniel.